To prepare.
Tano tu. Haya, one, two, three, four.
Thank you so much. Good morning. Good morning once again. For the new trainee, not trainees, for the new staffs, I don't want you to come here with the notion that you are all the staff. Are we together? We have bad experience about you, so show yourself worthy and all the staff. Am I making sense?
Yes, we are all making you are making sense, but
Am I with us?
Si unipe dakika moja.
All right.
Please, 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 John, ama Brian, dakika moja tu. Moja tu.
About new center. Tunataka tusikie kutoka kwa directors ndio tuweze kujua ni aje tunasaidiana. Leo tukitoka hapa tutakuwa tumeelewa zaidi. Juu kama tujasikia kutoka kwao, hatuwezi tuka understand ni wapi pa kushikilia, ni wapi pa kuachilia, si ni kweli? Lakini nadhani kila mtu ako ready kusaidia center ambayo inakuja. Kenya ikiwa inatupea zaidi ya hizi center zingine, itamaanisha ni growth. Inamaanisha tukienda kufungua center ingine nayo itatupea juu ya Kenya, na tutazidi kuendelea vizuri, mishahara itazidi kuongezeka. Na huku ni Kenya, kila mtu ako na uhuru wa kujiongea.
I have a question. Huh? This question is concern us. Shida za sio sawa.
Karibu, nadhani ungeendelea kidogo, lakini karibu.
Ulikuwa na mambo moto. Anyway, sawa. Maybe you gonna have your private chat and we're gonna talk about that. So I was on the new faces. This is the HEALTH CATCH POWER, not catch power, which you know. And I must speak this so that you can decolonize your minds. You are coming here to join a team which is already working. Don't come here to tell us we use it to do automatic like this. Those stories, leave them at the door. Am I speaking to you? Hello? Yes, I'm small but very dangerous. When it comes to business, I'm speaking this because we have had bad experience from those old staff. And you being the old staff, it means you're gonna join us with the energy we are moving with. Not to come here and tell us, you know, I'm old staff, I have an excuse. Excuses zako kwa mlango. Join a team which is ready to work, purposing to take HEALTH CATCH POWER to the next level. Sawa sawa. Ni hayo tu kwa sasa for the new faces. So when you wanna work at the centers, tunakuanga na staff evaluation. You have seen them presenting the results here. We wanna be glad to hear and see your results for the past 1 month. We wanna give you 3 months probation. Now, under these 3 months, you are going to get your work. If you don't know deep tissue, learn from your colleagues. If you don't know product information very well, learn from your colleagues. Are we together? To all of us now, I want to congratulate you for the good work you've done for the month of April. It has not been easy. The rains were there, the diseases were there, especially after the expo. Juja team, almost everybody fall sick. And I don't want to kutetea John. John said that whenever somebody falls sick in Juja, they report to me. No, they don't.
Haki naulizanga na ndio umetumiwa barua ya daktari.
Maybe one sense. But if there is a team which is relaxed, it is Juja team. Because we are here, Simba might understand today I'm not here. I will never understand. Where there is protocol, always follow protocol. Where there is evidence, provide evidence. Sawa sawa. That one will help us when it comes even to the staff welfare. How do you want us to come and consider staff welfare that you somebody fall sick for 24, 48 hours, yet there is no proof? Hello, guys, let's be realistic. If there is a team which has the highest number of offs, it is Juja team. I think, John, that is why you didn't hit your target for this month.
Kwa mwezi kumekuwa na hii mwezi kutakuwa na off. Ile inaitangwa just a general off from the team.
Now, do your members know That there is no off right now, they don't.
They know.
If they know, it is somebody who knows. Maybe we talk with John, we arrange. But the majority of them, ukimuuliza kila mtu, people are egocentric. Kila mtu atataka kujitoa kwa ngoli. Sawa sawa. So, but as Juja team, have accountability. Nikiuliza Christine, kwa nini ufuti masacha imechomeka? Ah, si hata Tom anajua ilichomeka. Tom, you know. Tom doesn't know. The problem is the team doesn't want to take responsibility. Hello? When I go to Kasarani, when I ask Deborah, kwa nini generator haiwaki, ananiambia hata hajui iliwasha lini. Ni kumaanisha hata hajakuwa kazi. That is what Brian was saying. When you are accountable as a team, mambo ingine inawaondokea. So inabidi niulize Brian, kwani mlinunua mafuta lini? January. Na mmekuwa mkitumia mchi kama imeisha. So have responsibility and accountability. Sawa sawa. Mambo na off haziko. Saa hii mlikuwa staff wengi kwa kituo na tukaona ndio tupunguze hiyo workload, acha tuwape off. Right now you are three staffs. Hakuna nini? Hakuna off. Are we together? So you want to go 4 offs in a month. Times 12, those are how many days?
20 ama 30.
48 in a year. Utakuwa umeenda offs ngapi? 48. Plus ile wiki mbili ni 52. Kumaanisha miezi mbili hauko kazi. Na tukiuliza your personal evaluation, you don't have. What are you going to show? Nothing. So for the team leaders, it is a task for you. Right now hakuna nini? Hakuna off. Ile yenye mtu unaamka leo, John leo, John anaendanga off Saturday. So timu yake hata hajui kama duvet hizi curtains zilienda kuosha. So as a team going forward, Juja team mtaambiwa mtakuwa mnafanya kazi na nani as we navigate through the month of May. Take it positive. Nakumbuka tukiwa pale chini tukiuliza nani anaweza enda Keno? Ah, sisi wote. But ikifika mimi na hata ofisi najua siwezi enda mahali. So what kind of staff are you? Najua mimi ni old staff, hata nikichelewa ofisi najua. Who told you? We don't know. Your team leader akisema amechoka na wewe, mimi ni nani nipembeleze? By the way, Patricia, tunapembelezana?
Yes, sir.
Okay. I was appreciating you, and let me start by recognizing one of the most improved staff for the month of March. Hata kama anachelewanga, naona ni mtu anajua kujieleza vizuri. I went to Keno, naenda kuwa support. Maybe ni kwa sababu hawajamuku pale, but mtu hata akichelewa, team leader wake anajua anachelewa. Na si mtu anakuja anakuambia, sasa hata wewe unajua nilikuwa nachelewa. Ni mtu anakuja akisema, I'm sorry nimekuwa late. Yes, mimi ni mdogo, actually I'm the youngest in the company, but usiheshimu Simba.
Respect the office yako.
Respect the office where I sit on.
Ofisi yako.
Sawa sawa. I'm young but respect me. Respect the office. Mimi nione tu kanakaa akachelewe. Respect the office. Sawa sawa. Hata mimi hata ukiniita Simba mimi sina shida, si lazima uniite business director. Kwa sababu hata huko nje sasa wanajua mimi ni nani. They don't. But respect the office. When we are here, when we are speaking business matters, let's respect that. So for that reason, during your presentations, you had one of the staffs, Patricia, say that ni aliweza kuachieve a target. And last month alikuwa ameachieve a target. As last month, ile ilikuwa March, Kasarani ilikuwa imepata target yao. But coming to the month of April, hawakufika target yao, but kulikuwa na pesa staff mwenye alifika target yake ya 90K na akapita. Actually tukimuongeza ile half ya Keno, si atakuwa amefika almost 100K. So for that reason I want her to stand up. We give her factorial 3 as a matter of appreciation. Appreciate mwenzako Christine, tulikupigia makofi January, February ukalala, tukapigia nani yule mwingine, tukapigia Deborah akaenda akasinzia kabisa. So let's appreciate before the energy goes down. 1, 2, 3.
Zako Madam Patricia. So we can't manage to have the best staff without having the poorest staff. The same center which produces the best staff managed to produce the poorest staff also. So this happens as a warning to you. Sawa sawa. So when I look this direction, you know what I'm talking of. It is a warning to you. Kindly, it is high time. Sawa sawa. So I don't want to talk much more than that. Business-wise, in the whole company, comparing to the month of March, tukitoa expo, we had a total of 500, 500 and
800.
Tukiweka expo ndio ilikuwa inakuja around 700 and something. Sawa sawa. So I want us to expo haitakuwa kila mwezi. We want us to go with what we managed to get that month. Are we together? So this was for the month of March. Coming to April, we managed to improve slightly. There was a slight improvement even though hatukufika 600. So we managed to improve. So that was an improvement of how much? 64, 63, 63, 63, 700.
64, 300.
Am I wrong? Oh, 64, 300. Sawa sawa. So this is what we improved on. 64, 300. So why do you think we improved slightly? This is a general question for us all. Why do you think we improved slightly? So tukitoa effort ya Keno, tutoa effort ya Keno, so that is 54. Actually no. So nikiongeza Keno hapa inakuja 74. Sawa sawa. So tukiongeza effort ya Keno inakuja 74,300. This is okay, but if every center could have gotten their target, 350 plus 300 itakuwa ngapi? 650,000. Sawa sawa. Now, because this is an improvement and we want to appreciate ourselves, so tupe club moja maybe with ako small, your small effort, even though haikufika even half of the target, ilichangia kupata nini? Kupata this improvement. Sawa sawa. Jipe kofi moja. Unajua kitu kizuri, nani hajaelewa venye tumeperform last month? Kwa hizo kwa last month hakuna center yenye ilifika target, so hakuna incentive. Are we together? Venye nafikanga wakati wa nini, si watu wakipatanga incentive, si mfurahi kama hiyo wakati, si hatujafika tukubaliane na hiyo, but something good is going to happen. Do you want me to whisper? In a short while we're gonna see it. Sawa sawa. So as we get to the month of May, you realize business is changing dynamically. So we're gonna have center A, B, and B and C. Previously we've been having a target of 350, 300, but right now as we step to May, we have a target of I know questions are lingering in your mind, why 400? Si tumeongeza nguvu mpya. We were 12. Right now we're gonna be, hello? Si tulikuwa 12. Kwani nguvu mpya ikiongezwa? Hello? Naona wasikilizaji wakinyamaza ni kumaanisha haingii. Patricia, si nguvu mpya ikiongezwa lazima tuone energy.
Ndio ifike iongezeke hivyo. Hiyo yenye ilikuwa hapo nyuma. Hiyo ilikuwa hapo nyuma.
Yes.
Tume eat na tukamanage na yani tukaimiliki.
Hamjaimiliki, especially Twitter hamjaimiliki, you've been Tuko 400, tuko 100. Kasarani at least they are showing us. Kama kuna timu yenye iko almost ku stabilize ni Kasarani. But Juja iko hapa na pale.
You are showing. Umesema nikakumbuka. But tuko karibu.
Yes.
But I can't produce the best and the poorest. Sasa Patricia was overall the best overall, si ndio?
Yes.
Deborah can't be the poorest overall. Sasa balance kwanza before tuende. Hiyo swali itanikujia.
Ni balance kote.
Finish. Sasa ni overall, best overall.
So
Tom best student anaweza produce pia poor student. Best overall.
Yes.
Sasa tuko wote sasa. Yeye alikuwa the best overall. So to pay to the poorest overall pia ndajituma next month.
Najitume the next month. For when it comes to Juja team, wote according to the analysis which we had, they were average. Wote. No, wote.
How? How is?
Umekuja ukapata wamekuwa average hivi.
See,
Wacha nikuonyesha wamekuwa average hivi.
wait. See, mine it is proven that Deborah maybe is the poorest. Why? Rizika alikuwa na 44, alikuwa na 35. Si ndio?
Yes.
That is what may be making that. Aya.
Let's
Huko sasa nataka kusema wote walikuwa 20 20 kwenda juu.
okay.
That is not average.
Kwani Kasarani kuna kuwa huko?
Yeah, kuna Kasarani kuna space.
Why? Why?
Eh?
Sasa nataka kidogo hata mimi ni wajibu, si kweli? Juu mmeuliza na sisi ni watu lazima tuambiane.
Simama tukuone.
So
Okay. To this analysis, I go biased. Let's start from Juja. We have three members. Three members. That is Janet, Maureen, and Christine. Yes. So in terms of income, hao watu wote wako above 60K. Hao watu wote. So if it is matters of considering income, then
So Bra is not there.
Brian is we were not counting Brian as one of the Yes.
One of them. Haya. Don't count Patricia as one of us. Hivyo sasa come
even if you will count Brian inside, even if you will count Brian inside, bado
Yes.
Kwani
watakuwa
Yes, hata tukicount Brian, yes, bado watakuwa juu bado wote.
juu.
mnagawa hadi income ya the product?
See, that is a teamwork. Kwani yeye ni mjangana?
But tukigawa hivyo,
Yeye hatujakaa.
Sasa hata mkigawiwa wewe utapata hiyo 90.
Deborah kwa best
Kama mtagawana nini? Kama mtagawana ile income umepata as per staff, wewe hata wewe utafikisha hiyo 90.
So John hamna kuwa kabisa.
Sasa tutakuwa na kuwa na over average.
Okay. I think that is a very pertinent issue yenye mna raise na sisi tuliuliza na hatukupata jibu. Sawa sawa. Wakati hatukupata jibu.
Tumeuliza juu mimi nili expect. Pia mimi my staffs are average. Hawajashindana sana kama ni kugawana, they are average. Juu sasa juu ndio nikifanya analysis, maybe umesema wewe alikuwa na 44, alikuwa na 35. Hata Juju akiandika hivyo they had not the same amount of money. Sasa hizo unaangalia, ai, si tulikuwa na the best. And then bado kwa meeting mimi na ndio poor. Anaweza kuwa na other things that zinaweza kumfanya kuwa poor, but not the service wise maybe pale.
Yes. Sure. So in the matters of being poor and being best,
So I expected best and then
okay, ndio tutoe hiyo bias. Ndio tutoe hiyo bias for both centers. Hatuweke analysis ya Kenol here, tuweke analysis ya Kasarani and Juja.
Juja.
And for that matter, Janet was the best staff for Juja. Sawa sawa.
Na si juu ya pesa.
Na si juu ya pesa, na si juu ya kupanguzia mzao ofisi. Are we together? That is according to the statistics yenye tuko nazo pale kwa ofisi. Janet ndiye alikuwa the best staff for Juja. The poorest staff for Juja hapa inaangalia, hapa inaenda into even reporting na discipline. Pauline alikuwa ame drop sana. Pauline alikuwa ameshine the month of April. The month of February, Pauline was here. But in terms of discipline, maybe I can drop in the month of April. Maybe do you have a reason as to why unaweza jitetea?
So for both centers we have, that is how it was. But overall in the company, Patricia was the best. Are we together? Tumetoa hiyo bias.
Sasa hiyo sasa ni vizuri.
Haya, tukuje kwa lengo la month of May. May we are targeting 1.2 million. This is our target for the month of May. So ikiwa 1.2 million kila kituo, kwa sababu tuko na 3 centers, kila kituo imepewa target ya 400K. So kwa hii 400K it is inclusive of service, it is inclusive of sales. So nyinyi kama Keno mkimanage kuuza automatic bed moja, you have already hit your target.
I have a question. Huh?
Yes.
I think vile tulikuwa huko na wewe ulisema we will not have mambo na sales for the first 2 months. So how come can you give us, you're giving us the 40K minus the service, 400, eh?
This is 400. This is 400, yes.
400 minus the sales. Will it be possible?
Will it be possible? So for 400, how many VIP grants do you need to get 400?
Yes.
Am I making sense? So tukuje kwa service peke yake. Tuko na VIP, tuko na executive, tuko na intensive, tuko na general. Hakuna ama special iko. So VIP, we are not putting hard on you sababu hii ni pale ya kampuni mzima, hii ni ya kampuni mzima. So VIP, let's say umepata watu wangapi? Watu 10. Hii ni ngapi, John?
Hiyo ni so.
Hii ni 200.
Hiyo ni 200.
200.
Hii ni 200. Tukuja hapa kwa executive tupate watu wangapi?
Sita.
Tupate 6. Intensive hapa ndio kuna wengi.
70.
Tupate hata 10. Na general
Au nitembea tembea.
au wa kutembea tembea tupate 20. Umefika target ya service peke yake. Hello. Let's review this from the point of possibility. Kwa sababu tukiangalia from the point of can it be possible? Now, tukiwa na hii target as a center, tukuje hapa tuko na 4 staffs. Nataka kuniambia Brian, staff mmoja akiwa na target ya 100K, kila mtu akiwa na target na pale ni 100K. Can't you realize this one?
Itafika.
Yes, itafika. Now from that positivity point of view, ndio yule staff asiende pale akisema haitafika. You must know that you are going there as Veronica with a target of 100K. So end month tunakuja kuangalia Veronica alipata ngapi out of the 100K. So nyinyi you staffs under Brayo ndio mtafanya Brayo afike nini? Afike the 400. Sawa sawa. Na sisi kama ofisi tutamshikilia, tumhakikishie kwamba tunamletea hao watu apotezee pale kwa kitu, pale kwa kituo. Tukimletea, we will ask you questions. Walienda wapi? Veronica, with your 5 years experience, where are these people getting lost to? Are we together? Pale kwa ripoti yako umeandika CMC ulikuwa na watu watano. But ukifanyaga ile nini tulisema last month, kila mtu anafaa kuwa na at least 20 clients. Ukiwa na 20 clients uwagawe, VIP ni wangapi? Executive ni wangapi? Special ni wangapi? General ni wangapi? General ni wangapi? With that, 400 is a small target. 400 is a small target. It's just an iceberg in an ocean. So it is high time you guys you think, mufikirie. Sawa sawa, be creative. 400 ndio basic target. Na hiyo centers kama Kasarani and Juja, at least you take the laxity ya kuuza. Keno hawaendi kuuza for the next 2 months, hawauzi hata ngo. So nyinyi mnafaa kutake advantage at least muweze kuuza na service yenu kabla tufike mahali tunasema service inafaa kuwa 200 na sales ikuwe 200, take that advantage for now. Are we together? Am I making sense? Ama sense iko kwangu peke yangu? Tuko pamoja? Christine, tuko pamoja? Ukiniambia umefika 89, next time nataka we are targeting 150. Sawa sawa?
Business director.
Yes.
Hiyo kitu kupata unaweza pata hata asubuhi ukaamka saa 4 ukapata uko na hiyo 400.
Yes.
But kuidominate ndio inakuwa shida. Yaani inakuwa yani ikuwe ni kama you are there. Hiyo 400 au ngani. Inayo kuidominate hiyo kuipata asubuhi unaweza amka na kuuzia client hizo mashine ukaipata. What about uko na una attend client sita next month hiyo 400 utarudi uitoe wapi? Ndiposa tunasema don't drive from one side please. Haje mnatuitisha hiyo 400. Sawa sawa. Tuko nao client sita. Support us to market ourselves, tupate watu wa kuuzia, tuwapate wa kuwapea hizo ma services ndio waweze kutulipa hii pesa. Juu ukiendelea ku nini, tukisema tunataka hii 400 na sisi wenyewe hatuja invest vile tunaweza pata hiyo 400. Hiyo 400 itatoka wapi? Apart from that, wewe unaniitisha hiyo 400 kama team leader, ni sawa, nimekuja nikaileta.
Yes.
Nimeanza kuitisha staffs hiyo 400, hata wameshindwa kuileta, tumeanza kugombana. At the end of the day, unapata ni kama kuna mtu mmoja anakuwa eaten sana. Ni kweli? Ni kama kuna mtu mmoja anakuwa eaten sana.
Yes.
At the end of the day unapata tuna drive. So ndio tuweze kupata hii 400. Pia sisi tunafaa kufanya nini? Invest, tunafaa kuinvest ndio tu harvest.
Haya.
Sio kutaka ku harvest.
I usually understand because at one time I was a staff like you, and me being here haimaanishi sina target. Niko na target ya kusukuma mambo hapa, kusukuma mambo pale nje, kusukuma mambo kila mahali. So I'm saying 400, na nimesema kwamba we gonna support you. We as the office tunaenda kuwa support, tunaenda kuwa support. Tuwapee client mupoteze nyinyi wenyewe. So nikizungumzia support, watu kama Kasarani, at least Kasarani inakuanga one of the hardest centers ya kuserve. But considering kwamba the clients wenye wako nao na ile interest yenye wana, naona venye wanaitanga ofisi inaenda kuwa support, at least that one creates an impact, ina create morale, mnaweza hata kumanage kupata kasel. So like we as the office tunaenda kuinvest our energy na kama ni marketing this month of May tulikuwa tumeagree tutaenda kufanya marketing karikari for the three centers, ndio kila kituo John tuwape new clients wangapi? 50. Hao 50 tukifika tukikupea 50 clients at the end of May tunakuja kukuuliza tulikupea 50, what happened? Sawa sawa. Kasarani tuwapea new 50. Ni nini ilifanyika? Hamukuuza, hamuku convert hao watu kukua nini? Sawa sawa. Kenol tumewapea watu 200. Kwa sababu nyinyi hamuuzi, tunawapea watu wengi. So from these 200 ni nini imefanyika hamjaweza kuwa nao clients mkawa convert wakakuwa ni potential VIP na center mpaka general. Sawa sawa. So the support from the office, it is always open. Na ukiona kuna mahali mambo inakulemea, we are just here. Ukiwa Juja hapa si mahali pa kupiga simu, hata utumie wifi, ni kukanyaga kusema hapa kinaenda mbaya. But for mahali kama Kasarani, Kasarani maybe wanapiga simu, tunakimbia pale. Kenol hapa tuko na gari ya mzae, mbio mbio tunaenda ku rescue. But there is an habit yenye iko Juja, mko hapa tuko, ni kama tuko staff wote. Tuko staff wote. So mpaka responsibility ya center mnataka kupepesha Simba. Mnataka kupepesha Madam Director. Mnataka kupepesha Tom. That is the problem with you guys Juja. But now coming this month of May, sababu tutakuwa scarce. Tutakuwa wiki moja tuko Kenol, wiki moja tuko Juja, wiki ingine tuko Kasarani. Tuko Kasarani. You will not have that laxity of time ya kusema Juja wanapendelewa, Kasarani wanapendelewa, nini wanapendelewa. All staffs are equal, equal rights, same company guidelines. Are we together? So the target is 400K. So you as a staff unafaa kujiuliza, kwa hii 400K mimi naenda kuchangia nini? What am I going to contribute in this 400? Ndio usikuwe wewe ni mpenzi mtazamaji, kwa mpenzi mchezaji. Sawa sawa. Shiriki, shiriki in the game. Ukishiriki in the game, team leader atakuwa na less burden ya kuhakikisha kwamba mambo inafanyika vizuri in the center.
As you heard from the AS director, ni kwamba responsibility ya products ni nyinyi wote. You as a team leader of the house, make your staff know what you have in the center na what you do not have. Ni nini hamna. So tusikwambie enda Keno, wewe na akili zako sawa, ukimbia Keno useme si mimi ni staff wa Keno. Hauendi hata ujue ni nini Keno iko nayo. At the end of the day, tukuje tupate maybe by bad luck automatic bed moja iko. Si mlikuwa wangapi? 4. Hello? You were 4. Na tulikuwa ofisi ilikuwa imepanda vitanda 4. Wewe mwenye umetuma hapa hujui kama vitanda zilikuwa ngapi? 4. So, at team leaders, ukipata staff mgeni, take her through what you have na msign. It is very important. It is very important. Things do happen. Hello? Nini niangalie hivi. Sisemi kwamba sisi ni wabaya. Anything can happen. Anything can happen. Ukienda mahali new, always know what is there na make sure mwenye ako hapa amejua ni nini unajua kenye kiko. Sawa sawa. Hello? Haya. Niruhusu nizungumzie kitu kuhusu staff discipline kidogo. Najua discipline is a broad thing. I might be disciplined the way I'm dressed. In the next minute I might not be disciplined the way I talk. Hello? So discipline ni kitu kikubwa. Na discipline inakata across from outlook na mpaka maneno yanatoka kwa mdomo wako na mpaka the act yenye unafanya. Yes, all staffs are disciplined, but your discipline, can it be gauged? Can a client say, "Ah, enyewe Riziki ako disciplined siku hizi"? Can your MD say, "Ah, staff fulani ako disciplined"? Can your CEO say, "Staff wangu wako disciplined"? So, usikuwe ni mtu unachambia you are disciplined by yourself. Let the discipline be recognized by somebody whom you are attending to. Hello? Wacha mtu akwambie unafanya kazi mzuri. On that magnitude, I gonna appreciate you, but a few elements, ama a few of us, ndio are appreciating change. Kuna kitu nasemanga always, kwa soko hakuwezi kosa na mwendo wazimu, kunayo. Na as a company hatuwezi kosa mwendo wazimu, na sitasema ni wewe. Kuna watu hata tukifanya good thing, they never appreciate. Oh, ni kucomplain tu, oh, ni kucomplain tu. But grad tulisema watu hakuna kutumia simu. That one has improved slightly. Imeimprove slightly. Kuna mtu ako hapa ana attend grant kwa automatic bed, simu yake iko kwa mkono. Una attend grant, simu iko hapa na unagusa kitanda. Kuna few people, kuna watu wachache ambao hawajaweza kuacha hiyo tabia. Kindly, as we get to this month of May, si tuache hiyo tabia mbovu. Let's give best client service, best service to our clients, ndio waweze kutuletea wageni. Number two, you are not communicating value to that client. I heard John say, client anajua anatumia masaa mangapi? Masaa 2. Ameingia hapa saa 2, anatoka saa ngapi? Saa 8. So, do you know how many hours you have eaten into that client's time? Ndio maana huyo client hata ukimwambia tuko na VIP meeting, atakwambia, "Ah, ikiisha uniambie." So, VIP meeting unapangia nani? Kama client anakuambia ikiisha umuite, ni staff unapangia VIP meeting. So, time management, it is very important. Especially you who are going to the new center. Hakikisha kwamba kama umeahidi client kwamba you wanna spend is 2 hours, let it be 2 hours. Ikienda sana 2 hours 15 minutes to your transition. Tukimess na time, hiyo mtu atatoroka. Na ucommunicate value. Kwa nini akuje? Kwa nini akuje kulalia kitanda? Number 4, we are not listening to give a solution. Tuko tu pale, huyu client ni kitambo nimwangalie, asianiambia anaingia VIP tumalizane haraka. Mbona nataka nianze kuelezea mpaka general. Client ako, wewe ndio solution provider. Hello, wewe ndio unapeana nini? A solution. So ukipeana solution, Hauta expect yule client akuje kwako, hauta expect yule client akikuja kwako akuje na solution. Ni kama una expect yule client akikuja kuambia mimi nataka automatic bed. Anajua automatic bed? Hajui. Wewe ndio mwenye ofisi. So mwenye ofisi ndiye anafaa kupanga nani? Client, si client akupange. Are we together? Wewe ndio unapanga client. Kwa hiyo siku client anakuja anakuambia mimi najua mimi hata nishapona. So ukishapona, ushaona mtu anaenda anajipea dose. The problem there it is communication. Communicate value to that client. Communicate value to that client. When you communicate value, huyo client ataelewa ni kwa nini anafaa kuja pale kwa kituo chako. Allow me to speak onto this. Kuna time tulikuwa tumesema kwamba staff wakuwe wana rotate, mmoja anakaa kwa ofisi hii wiki, next week nani. Hiyo tukaona maybe kuna changamoto na watu wanasemanga wako na information, lakini when you listen to what they are saying, there is no information. Stop selling. Anza kuuza uponya, anza kuponyesha watu. Acha kuuza. Unajua hii kitanda ni kizuri, hata ukiona ni kiko na dominium hapa chini, hata hii dominium ndio inakuponya. So what? But when you listen to that client akwambia mimi niko na shida ya mgongo na nimekaa nao miaka 20, na unamwambia niko na solution for you, na hii solution na tutaipata kwa kutumia hii kitanda, kwa kutumia hii kitanda. You are giving a solution for healing, you are not selling the product. Hello? But now when it comes to us, ukiona hii this is a potential client, what comes to your mind? Ekelea 250 hapa. Ni hii target yangu. Already hapo umepoteza. Yes, utauza, lakini huyo client hawezi kuletea client mwingine. One client is equals to 250 others. You are not a staff, you are just a health warrior ama health worker. Daktari ukienda pale kumwelezea shida ya tumbo, si anakusikiza? Yeah, anakuambia hii shida umekaa nayo muda mgani? Na ni nini ungependa what do you want to get at the end of the day? The day. You want the healing process. Ile client akikuja pale kwa ofisi anakuambia mimi niko na haraka sana. So niko na service inaweza fanya for 1 hour. Na of course unajua hakuna na unataka hiyo 600 yako, unamwambia ah, wacha niweke kwa auto bed itakuwa nini? Focus on the transformation, the changes the client will get, not on the money. Hakuna mtu actually kuna mtu mliuzia last year alikuja hapo kufanyiwa repair. Huyo mama ukimwangalia hivi anakaa mshosha ametoka kuchuna managu kwa shamba, lakini mkamuongelesha akanunua nini? Shoulder. Akanunua shoulder. Na ni mtu unge expect. So don't focus on the transactions, focus on the transformation. Ni nini unaenda kufanya kwa maisha ya huyo mtu aweze kukupea nini? Akichange, akipona, atafanya nini? Atakulipa. Hello? Riziki, you have this weakness. You focus on transactions more than the transformation. You know, when we were at Kasarani, was it on Thursday? I realized si client wanakataka kupeana testimony. Si client anakataka kupeana testimony. Ni venye una communicate. Ni venye unaji-express kwa hiyo client. Imagine tunafika hapo client, kila client anasema mi lazima niongee leo. Lazima nipeane ushuhuda nimesaidika. But nikiambia Riziki peana, enda uchukue record ya huyo client, hiyo client anakataa. So it is how you communicate to that client. Si unaona mmezoeana hivi kila siku sasa anakuonaga hata ukimwambia acha kuweka simu on, anaona ah, huyu ananiambia nini, si alinidharau. Brian, ukienda kwa watu kutumia simu kwa kitanda, hiyo tabia huwezi kukomesha. So from the day one, mtu mueleze simu yako weka mahali. Hufai kutumia simu ukiwa catch power. Hufai kutumia simu ukiwa catch power. That discipline will last. Chua akikupata wewe uko na simu kwa mkono, wewe nimesema umepoteza, umepoteza. Don't focus on transactions, focus on the transformation. Tuko pamoja mpaka hapo?
When you are consulting, mnakifanya ile one on one talk na client. Hii consultation si lazima ikuwe kwa ofisi, si lazima ikuwe kwa hoteli. Unaona mahali unapatana na mtu, first encounter, that is where consultation starts. I don't want to use example ya kwenye nitakupa na approaching mtu anakuambia, "We mama, unakaa hii tumbo yako tunafaa tuimalize. Hii tumbo yako tunafaa tuimalize." Start from connecting. Understand this person amekuwa na shida. Definitely amekuwa akisumbuka na anatafuta solution. Na solution yote kuja kumwambia, "Ah, leo nimekuja malaika." Better the devil you know than an angel you don't know. Those people wamekuwa na shida. When you wanna meet them, start from the sorrowful connection. Connect to their problem first. Kwa nini TV advert inakuanga inafanya kazi? Ni kwa sababu yule mtu anakuhit kwenye unahitaji ama kwenye umekuwa na problem. So you as a staff unafaa kuconnect ama unafaa kuongelea shida ya yule mtu. Unaweza ona mimi tumbo yangu imekuja ikasagi. So badala ya kuanza kuongelea tumbo directly, ongelea venye mafuta inaanza ku accumulate kwa mwili na venye njia yenye inaanza kuitoa. Sawa sawa. Badala ya kuni attack, connect na mimi unieleze kuna dietary practices mbaya ambazo mtu akikula chakula zinakaa hivi na hivi, unapata kwamba mwili imeanza kunenepa. Zingine zinaweza kuwa genetic, ama zingine unaweza kuwa umekula dawa mbaya, mwili ikaanza kunona, inaanza kunona. But now when you focus on attacking the client, utakuwa umepoteza. Focus on real pain points. Shida kama arthritis. Arthritis is a broad problem. Focus on the real pain points. Na ukifix those nini, utakuwa ume build confidence in our services. Are we together? Hauta expect kampuni kama sisi sasa hivi tukuje kukaa chini tena tuanze kuzungumzia arthritis inaponyeshwa aje na hip massage na nini na our products. But when we talk of things like this, you connect. You'll be somebody who is using information to transform your life. So nikizungumzia kuhusu kubuild confidence in our technology, what do I mean? Catch power is equals to technology plus human plus nature. Hello? So you as a staff, unafaa kuwa na yule mtu mwenye ako open minded. How are we going to embrace technology? Tulileta mini massager. Hii mini massager, yes, ukienda nayo field work with this kind of mind, haitaleta impact. But what am I going to improve on? Ukifunga mshipi, ukipepa maybe mini massager, ukipepa yani thermal massager, yes, unaweza kuwa funny, but the way you want to explain that massage, mini massage, the waist belt matters a lot. There is a time we went to Kasarani tukiwa na mini massage, kila mtu ako like, "Eh, hii inaweza kuja, hii inaweza kuja." They came. No. Meaning the impact yenye venye tuliwaelezea venye hiyo kitu ina work haikuhit their mind. Hello? Ai. Kuna hii skill, this is a skill yenye inaitwa deep listening. Not just listening. Right now, I can tell you majority of you are not listening. Eh? Majority of you are not listening. You are here just waiting for that time tuende nyumbani. Eh, Monday ifike uanze kuambiwa kwa nini target itafikiwa. There is the act of deep listening. Sikiza client ako na shida gani. Let the client speak. Now pay attention. Sawa sawa. Observe. Client akikwambia hajalala ama amefura mwili mzima, take your time. Sikiza, observe, angalia ni wapi anasema amefura, ni wapi healing crisis imempata. Acknowledge. Kwa acknowledge, kubali huyu mtu hayuko sawa. Si kumwambia, "Hey, wewe uko sawa, wewe unakaa uko sawa. How do you know?" Na yeye amekwambia kuna uchungu. Acknowledge kwamba huyo mtu ako na shida. Then ask meaningful questions. Meaningful questions na empathetic questions. Empathetic questions ni tuko na uchungu. Tuko na uchungu ni kumaanisha maisha itaendelea. Hello? Tuko na uchungu ni kumaanisha maisha iendelee. Si lazima maisha iendelee. So when you wanna ask questions, usimwambie Hiyo uchungu na wewe una pretend sana. Hiyo ni kama una attack her personality. So, si umeacknowledge kwamba kuna uchungu, then ask meaningful questions. Sasa kumuuliza ulienda kufanya nini ukateguka mguu? Hello? Usiulize such a kind of questions. Uliza na sasa tu kuna hii uchungu. Ningependa sasa tukusaidiaje? Si obvious atakwambia nataka nimalize uchungu. Na ndio tuweze kumaliza hii uchungu utahitaji kutumia product A, B, C, D. Hello? Am I making sense? Example ndio hii. Sometimes hata tukiwa hapa nje ama tukipatana na client tu hivi, kuna venye tunasikia mkiongelesha client. Christine, kuna venye tunasikia ukiongelesha client, ni kama una confront client, kwa nini ukaenda kutembea ukateguka mguu? Hiyo ni language yako ina sound hivyo. So avoid direct cold instructions. Wewe usipoacha kunywa hii pombe yako ni kama hatusaidii. Avoid such a kind of direct instructions. But sit down with this client, mwelezee kwamba nakiangalia hii shida yako inaanza na hii tabia yako ya kutumia pombe. Ukiweza punguza hii pombe yako, naona tukifanya progress. Sawa sawa. Je, uko tayari? Atakwambia kama ako tayari ama atakwambia mimi nitapunguza, kama nilikuwa nakunywa chupa tatu, nitaanza mbili, nitaanza mbili. Na you make a promise with that client. Adopt emotional connection approach. Muonyeshe kwamba Yesu unaelewa ni nini anapitia. Hata kama hujai kunywa pombe, jifanye kama ni mlevi. You mnaingia the same level. Sawa sawa. Understand the duration and the impact of pain. Kuna mtu amekuja hapa na sciatica. Unajua tu sciatica ukifanya massage siku mbili tatu haitaisha. Muelezee duration. Mwambie hii ni kitu ambacho ita take time. Ndio yule mtu akienda anajipanga. But ukiona huyu mtu ni huyu ni wa siku moja, huyu acha nimwambie hata nilipe tao 5 nimfanye deep tissue, hata akienda mimi ndio nitakuwa na pesa yake. Utakuwa umepoteza client na 250 others bila kujua. Now, when it comes to product explanation, explain how our product ina target the root cause. Explain how the product ina target the root cause. So, mtu amekuwa na high blood pressure, amekuja kutumia our services. Unamwambia kama kuna language yenye tunatumianga Catch Power, tunatumianga lugha moja kutoka kwa massage mpaka kwa CPP. Riziki, kutoka kwa massage hadi kwa CPP. Hata karibu uambie client CPP inafanya spine alignment. Riziki, I'm on you. Hata karibu uambie client insole inafanya nini? Insole inafanya quantum healing. Uko hapo. So, explain how the device ama how our products through the use of technology, through the use of 14 earth minerals, through the use of the rest of magnetism inasaidia kufanya nini? Kusaidia kutatua the root cause of the problem. Then number two, we say Catch Power is human plus nature plus technology. How do we position ourselves as a solution? Kwa nini tuko na mini massager? Kwa nini tuko na quantum? Kwa nini tuko na automatic bed? Kwa nini tuko na portable massager? Hizo ni vitu kadhaa, lakini zinafanya kazi tofauti tofauti, kazi tofauti tofauti. Change your language and keep the explanation simple. Avoid the jargons. Hello? I like the way CEO na explaining hii mambo. Not service healing ama not service relief. Ukitumia products yetu tunasemanga ni permanent solution. So make the client understand kwamba you are giving a permanent solution. You are giving a permanent solution and deep pulse targeting inflammation. Hizi ya deep pulse targeting inflammation ni mambo na EMS, the quantum, the mini massager, the knee massager, ile yenye tunaweka kwa mkono, and give the client experience. Now this one comes to client orientation. Haikucost anything kuonyesha client automatic bed, Kuonyesha client double mat, kuonyesha client laser massager, kuonyesha client card 2, kuonyesha client full body massager before hata subscribe to your service. That is where we lose it. Tuko na we want the comfort. Kwani nini umefungia kwa ofisi? Client amekuja kuona solution. So ukifanya orientation, at least take the client through. Even that ukimpeleka pale kumwambia VIP ni nini, anaelewa nini analipia. Sawa sawa. That is why we have office na team leader. So huyo team leader ndio atake that responsibility ya kuonyeshana client what we have connecting to the service yenye umeandika kwa table. But ukiambia mtu quantum, quantum nani anajua? Si ni wewe? Automatic but ni wewe unajua, client hajui. Unless uniambie tunaenda kutafuta client wa kitambo tukuje kuattend, which is almost impossible. Jiamini na ukuwe mtu ako na confidentiality on clients' personal data. Alafu ongea kama mtu mwenye ako sure of what you are speaking, na hakikisha yule client kwamba what you are offering is going to solve their problem. Hello? Na hiyo itatufanya hata tukienda field work hatuendi tu kutembea. We are going out there as health ambassadors kushika wale watu mkono tukiwaleta kuwapea solution. Actually, this presentation is much into Kenol than it is to this other centers. But it is good to learn from this. Ukienda field work, make sure you've won the heart of that person mwenye umeenda kupatana naye. Ni good thing Kenya hatujawahi kuwa na branch pale, so hakutakuwa na bias, so walitoroka hapa ama walifunga bila kupeana no notice. You are going to meet new faces wenye wako na experience ya kutumia similar services ama kutumia similar machines, but now your packaging, your language will matter a lot. Will matter kama utakuwa umewin heart ya huyo mtu. Target business owners and workers and also pedestrians. Focus on relationship, not promotion. Usiende pale kuambia kwamba tumefungua. There is a language we used 2022 hapa Georgia na ikatucost sana. Tulikuwa tunaenda tunawaambia kuja miezi tatu ngapi? Miezi ngapi free? Miezi hii. Mtu anakuuliza proudly, nikuje miezi 3 sina shida, mnipe ugonjwa, ikiisha mwanze kunitibu. Think about that. Hiyo itakufanya emotional damage, hata unaweza enda kwa approach mtu mwingine. Imagine kama amekwambia field work na sisi anakuambia ukiwa peke yako. Wako kama watu kama nyinyi wote hivi. Eti miezi ngapi free? Kenyan mind, when you hear something is free, you ask yourself of the quality. You ask yourself of the consequences. Sawa sawa. But when you package yourself, who is holding this thing? Who is holding this pen? Who is holding this service? When you package yourself well, hata kwenda kujiuza pale nje inakuwa very simple and very easy. And that one itakuwa imefocus on the relationship, not promotion. So, promotion ni ile ya kumwambia, madam, hii kitanda inakuanga 500,000. I think this promotion language ndio imeaffect our business sana. We imagine kitanda ilikuwa inauzwa 500, alafu all of a sudden inakuja 250. What comes to your mind? Ni kama uko pale Afya Center unasafiri, alafu mtu anakuletea power bank, anakuambia ni 2,000, the next minute anakuambia leta hata hiyo 300. Sawa sawa. So if you are offering high-end products, have what we call certainty in your language. Explain the value, not the price. Explain the value, the benefits, not the price. Elezea umuhimu, sio nini, sio price. Imagine hiyo the same bed yenye tunauza 500,000, kuna mtu anaweza nunua 1 million depending na mwanya yako na mwenye ako nayo. So in a nutshell ama in conclusion, tusikuwe na ile akili ya kwamba when I'm going to speak this 500,000 client atashtuka. Ni wewe uko na hiyo mashtuko kwa kichwa. Drop that demon out of your head and speak with authority, with certainty and claim it na utawin. But when you go like, client hawana pesa, that poor mindset Ndio inafanya you are lagging behind. Sawa sawa. Have positivity. Conquer it. A good example, when we went to Tanzania, the owner ama the host mwenye alikuwa anatu host ashtuki ukimtajia 500,000, lakini wewe mwenye unahitaji ni kama hauko sure, ako like, 500 very cheap, uko like, mbona si kusema million? Unaona? So when you position yourself with confidentiality, with a lot of trust, when you believe what you are doing, hata ukisema kwamba my services ni 45,000, ile client hataona ugumu wa kuzitoa, maana you have communicated value to that client. Give value before you ask for anything. I want to thank John when it comes to client orientation and office work. Yeye anahakikisha kwamba client akishafika pale kwa meza, at least hiyo client atoke hapo kama hajajicommit. Hello, mpe kofi moja. Hiyo kofi iko na baridi na iko na uchoyo. Hebu mtengenezee kofi mzuri. Kofi ni moja. Haya, hiyo ni yako John. Na uendelee hivyo hivyo na ufunze staff wako wajue. You give value before you ask for anything. Give value. Ambia hiyo client ukishatoka kwa mashine sasa kuja unipe review umesikiaje. That is when it becomes authentic. Use quick demos. For quick demos nimesema kwamba usikuwe mtu wa kuchoka. Usikuwe mtu wa kuchoka. Delegate. Delegate na muhakikishe kwamba the client gets the best. Hizi vitu tunafanya hapa, they are unique, by the way. They are unique. Ukienda pale nje, kuna watu wana mimic what we are doing na wana succeed. But we are doing the authentic thing na hatutaki kuwa, we don't want to be confident in what we are doing. So tufanyange demo. Unaona venye watu walikuwa excited kukuja kwa booth yetu, hata kama tulikuwa wengi kushinda client. So that excitement inakuja from the demos. Sawa sawa. And remember, demo must not be free. Ukifanya demo si lazima ikuwe nini? Ikuwe free na si lazima ikuwe paid. It's upon you as a staff to have that gauging. Alafu use examples na upeane testimonies kwa watu ambao wameweza kusaidika through our services. Encourage clients to talk to one another. Kwa nini client akuje miezi 3 alafu mwezi wa 4 huyo client ndiye anaanza kuuliza wengine, wewe unapona kweli? Haya. Kwa nini ako hapo mwezi wa 4? Wewe mwingine ako hapo ni wiki moja. Mimi nimekuja hapa miezi 4 na sioni mabadiliko. Hello, sioni mabadiliko. Na anaendelea kukuja na anataka kuspoil huyo mwenye ako na yeye hapo. Ni kwa sababu ya platform. Sawa sawa. Lecture si lazima itake 1 hour. Wale client ukiona wamejaza kutoka pale mpaka huko, as a team leader, sauti mtu afungi sikio akiwa kwa kitanda. As a team leader, pass instructions. Client wameoccupy quantum wako pale, wako kwa mat mpaka huko kwa cat 2. Si lazima wakuone, they know your face already. Take this space and come and explain one of the products. Give instructions. Waambie hata watangazie. Si ile yenye unakuja, si lazima wapate invitation kwa ofisi kwamba tutakuwa na VIP meeting. And finally, tuache kupeana tu flyers for the sake of giving. Create the physical experience and make the interactions memorable. Kuna mahali tulikuwa tunaenda na Jacobo somewhere huko juu. Hao watu tunapata ni kirende cha watu kama 20 hivi. Then Jacobo anaanza kuwafanyisha zoezi. So that interaction itakuwa memorable. Huyo mtu hata ukijua utakuwa unamwona maybe kwa video yenye utakuwa umechukua, ukimpata akikuja kwa ofisi itakuwa easier ku break the ice. So I wanna allow you to ask me questions in relation to this, so that I can invite the next speaker. Any question in relation to this? Na mi nasemanga kwamba take what you think gonna improve your life, but usikuwe mtu mwenye umekuanga forever. Change is better than. Any question? Nja, niko na pan pale.
Nani ako na swali?
Okay, me, I have a question. Huh?
Yes.
My question ina target my center, Kenol, or our center, Kenol.
Yes. Yeah.
Najua whatever mmetupangia is for the benefit of the company and the benefit of us as a staff. Eh?
Yes.
So now I want, tunaweza taka mclarify this, the first 1 month, we are targeting the service alone. We can clarify why to introduce maybe or to engage on selling for the first 2 months. Najua yenye mlipanga ni for our own benefit. Now make us understand that benefit.
Okay, thank you, Mr. Brian, for that. Because I'm getting into the next speaker's time, allow me to amplify the question so that when she comes to speak, she gonna help me answer that question. One, in Keno plan, the plan for Keno, number one, for the month of May, you are targeting service income only.
Yes.
Service income only. You are not going to talk about products here. So for the staff who are going to work at Keno, I'm going to introduce product sales hapa for the first month. For the first month. Second month, which is June, ndio mta introduce major products. Mkiintroduce major products hapo ndio kutakuwa na booking na direct sales, major products. Then to the month of July ndio mtaleta minor, minor products. Why are we proposing this plan for Keno? And the other centers are raised to understand. Keno is a new area. People don't know about us. Right now, we are focusing on information. And through the service, that is why we want to give the information. So after tumepeana information, now people will be triggered. Are we selling the products? That is when we will introduce the products by the second month. But the next speaker, who is our MD, will be clarifying further why we are giving this plan. But basically, we want the class to get information first. Remember, here we are targeting how many people? Keno, 200 clients for the month of May.
200.
So tukishapata 200, tutakuwa tumejua who is who, who is our client and who is just our and client. Are we together? Haya. As I finish, I might forget, we will be having staff training test by our CEO. So for this month of May, we're going to test for deep tissue massage, full body massage. So hii test itakuwa inafanyika through the month of May. Coming to, so uko unajua, ukiona CEO kwako atakuja kukusalimia, amekuja kufanya nini? Amekuja kufanya test. Sawa sawa. So the month of June tutafanya major product. Even actually itakuwa inafuata hii mambo ya Keno. Major product explanation sasa hapa ndo itakujia. You as Pauline, how can you explain automatic bed? How can you explain quantum? How can you explain laser massager? How can you explain single mat? Tutakuwa tunafanya the month of June. Then July tutakuwa tunafanya minor, minor products. Hiyo itakuwa inatusaidia even for the new staffs, sorry, for the new faces, hiyo itakuwa inawasaidia kwa kukumbuka what the product does and how it functions. So at that juncture, allow me to end it there. If you have any question, you will be able to ask after the MD is done. So let's put our hands together to welcome the MD. Tunampea 3, 2, 1. Let's prepare. Kofi ni moja. Kofi ni moja. Mikono juu.
Catch power.
Mikono juu.
Catch power.
Mikono kwa kichwa.
I love my head. Wow.
Mikono kwa kichwa.
I love.
Hebu watu wasimame. Hey, don't transfer negative energy to the ground. Stand up. Mikono juu.
Cash power.
Kwani Patricia ndio anaongea peke yake. Mikono juu.
Cash power.
Jennifer, mikono juu. Mikono juu.
Cash power. Cash power.
Mikono chini.
No power.
Jennifer peke yake. Mikono chini.
No power.
Mikono kwa kichwa.
I love my head.
Wow.
Wow.
Kofi ni moja. Haya, sasa tu prepare makofi 3, 2, 1. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Karibu sana Madam Director. The stage is all yours.
Thank you so much. Good morning. Good morning.
Good morning.
Ama ni good afternoon. Hata hamjafika afternoon na mmeanza kuboa.
Morning. Target.
Ni target. Target zinasinya. Eh? Brian, unaweza kaa vizuri hapo. Songa hivi hapo mko na kiti katikati.